Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na tena tumekutana kwenye taarifa zote ambazo za trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Juma LOKOLE pamoja na mwanadada Zuchu. Video ambayo ikimuonyesha Zuchu akijilemba, akijifanyia makeup, kujiweka safi, akijiandaa kwenda sehemu nyeti. Naona hapo comment nyingi za wanaume wameweza kushtuliwa sana wakisema kwamba he, I see, ndio maana wanawake bana, kama mmepanga safari ya kwenda saa 1 sehemu, basi inabidi amke saa 10 kwanza kujiandaa, kwa sababu ukiangalia vitu ambavyo mwanadada Zuchu alikuwa anajipaka ni vingi sana, yani kiasi kwamba atoke bafuni kuoga, amalize kuoga, arudi aanze kufanya maandalizi ya kujiwekea makeup, kufanya nini, basi inachukua masaa kama mawili hivi. Kwa hiyo inabidi umwamshe saa 10 aanze kujiandaa, bado hapo hajavaa. Unajua wanawake tena kwenye kuvaa ndio inakuwa tena shughuli nyingine. Anaweza kavaa nguo ameshaziandaa kabisa, nguo zake fresh ameshazitoa kwenye kabati, ameweka pale, labda kama ameziweka labda kwenye dressing table, anasubiri aje avae, lakini anavaa ile nguo sio kama haijanikaa vizuri tena, anaanza kutafuta tena nguo nyingine. Kwa hiyo unajikuta kama umeamka safari yenu ya saa 1 afu umeamka saa 12:30, utajikuta mnaenda saa 2 au saa 3. Ndio wanawake walivyo. Sasa kuna hiyo video ambayo Zuchu anajiandaa kwenda kwa boyfriend wake, yeye mwenyewe ndo anavyosema alikuwa anajiandaa kwenda kwa boyfriend wake, alafu Juma LOKOLE akaja akaipost kwenye page yake ya Instagram akimuonyesha Zuchu akifanya maandalizi kwa ajili ya kwenda kwa boyfriend wake. Hebu tuangalie kwanza hiyo video alafu tuone Juma LOKOLE alisema nini na watu wanasema nini kwenye comments.
Hello, hello, assalamu alaikum. Another day ya kufanya makeup mbele yenu wajua internet. Anyways, tunaanza hapo na face prep, micellar water kwa ajili ya kusafisha uso wangu. And then na prepare kwa ajili ya kukausha, and then I'm going in with vitamin C. Yes, my daily serum is coming up. Yes, I'm not gonna show brands. After that, I'm going in with the moisturizer. Baada ya moisturizer nitakuwa naondoa mafuta kwa toilet paper hapo mnavyoona. Hii trick nimeipata kwa yule Imani mwenye product za Imani, nikasahau nikapaka primer wakati leo nataka ni try this face mask. Kusema za ukweli sijui faida zake. Nimeiga kwa ma makeup artist na huko Ulaya ninavyoona watu wakifanya makeup zao. Anyways, hicho kidude nasikia kinaondoa uzee hicho. Hii kitu sikujua nifanyeje, nitupe, nihifadhi, nitumie baadaye. Anyways, kapaka prime hapo na moisturize lips zangu. Hiyo lip gloss nilimuibia Zuhurati. Baada ya hapo nikapaka foundation, tap in my foundation and I'm going in with the concealer. Kama unajiuliza Zuhura aka Zuchu leo anakwenda wapi? Well, sina ninakoenda. Kwa mara ya kwanza nafanya makeup kwa ajili ya boyfriend wangu, na wanaume wanachonikera. Mnaona dada yenu nalimaliza lisa hapo na product zote hizo za bei ghali, lakini unaweza ukafika nyumbani kwake na asijue kama umepaka makeup, akawa anakuongelesha vitu tofauti, wewe unamtazama like baby, wewe huoni hii poda, ina maana hii lip gloss huioni? Au vipi? Anyways, hapo na contouring. Baada ya hapo I'm doing my brows, going in with the Got to Be. You know, this is the Eddie trick. I really love how Eddie does the brows. Eddie Makeup, shout outs to you. So he trick nime learn from him. Not a lot on my brows. So hapo na contour my brows. Na sipendi kutinda nyusi zangu kwa sababu tena unakuwa kama shangingi tena. Anyways, nimesafisha macho. Baada hapo nimechukua palette hii, Huda palette, nimemuibia Eddie Makeup. And then I'm doing the, you know, sijui mnahitaji hiyo. And then that is the Zuchu trick. Napaka wanja over my lips and then it makes you look, your lips look bigger. So and then nimekuja na lip gloss ya Rihanna. Rihanna, hey, dadangu inabidi tuzungumze vitu vyako bei ghali. Anyways, whoever came up with the ages idea should go straight to heaven. Na nadhani mmeona pale jinsi nyusi zangu kope zangu zilivyokuwa ndefu, and then and bam! Cheki toto toto hilo, yani to to toto hilo wenye hapo, vaa chini dada, kumalizia muonekano wetu wa leo. And I'm ready to go to my boyfriend.
Kama vitu kuangalia, unaona maandalizi tu kwanza hapo ni hatari yani. Yaani maandalizi tu kwanza yanakuchukua ya uso tu kwanza pale. Inachukua vile lisali moja hivi, mtu anaweka majitu mengi. Wanawake mna kazi sana eh. Sababu sisi hapo ni chap mara moja, chukua mafuta yako ya mgando hapo chap mara moja, afu na kuondoka zako. Dakika moja ni nyingi sana, ushamaliza kila kitu. Mwili mzima ushajipaka dakika moja na kuondoka. Juma LOKOLE akaja kusema kwamba anajiandaa kwenda kwa boyfriend wake. Jamani, Zuhura wetu anajiandaa kwenda kwa boyfriend boyfriend wake Zuhura. Basi kwamba mtu anaanzaje kumchukia Zuchu jamani? Ukimchukia Zuchu basi wewe ni mchawi. Wanasema kwamba kiukweli nilikuwa simwangalii yeye, mimi nilikuwa naangalia hicho chumba chake kilivyojaa nguo kwenye kabati. Da, hadi nimetamani sana. Kwamba yeye alikuwa mwangalie Zuchu, ila alikuwa anakagua chumba cha Zuchu kilivyosheheni nguo nyingi sana. Anasema kweli Zuchu ana maisha mazuri. Unajua ukiwa star Afrika na nguo chache bana, kwa sio fresh. Inabidi yani nguo moja ukivaa mwezi wa kwanza unakuja unaweza usivae tena mpaka mwakani. Mwisho wa siku ni tu kuzigawa. Kwa sababu kila unapoenda utakununua nguo, ufanye nini, mashopping kama yote. Wanasema kwamba kiukweli nilikuwa nampenda sana binti toka ameanza kujishibedua, moyo wangu mimi ushamfuta kabisa. Wanasema kama kuna namna anafanana na Tahia wa Esma huyu binti, au nyewe mnamuonaje? Kwamba Zuchu tena anafanana na Tahia wa Esma kweli? Wanasema kwamba waisee watoto wa kike mnajiandaa kwa muda mrefu sana. Yaani hapo mimi nimekaa na kusubiria. Hapo siwezi. Yaani ukishamaliza mimi kabla hujamaliza mimi nishaanzaga safari kitambo sana. Wanasema kwamba mtoto fundi huyu kawanyosha hadi kwenye mauo ya kawanyosha hadi kwenye mauo ya Kichina. Wanasema naipenda confidence ya Zuchu, anajua kabisa anatukanwa na wataendelea kumtukana, lakini hataki kuacha, hawapi nafasi. Yeah, yeye anaendelea kufanya kila ambacho kinawakera watu wengi. Wanasema kwamba ana confidence sana ya hali ya juu. Mnamchukia, endeleeni tu kumchukia. Yeye yuko fresh. Mimi nakapenda hakatoka karibu ile nyimbo ya Mbosso Sarama. Asijawahi kukabeza hata siku moja, nakapenda sana. Wasema da maskini Diamond, da kweli love is blind. Yani ameshindwa kupata wanawake wazuri kabisa, anakuja kuangukia kwenye hiki kisigino. Jamani, Zuchu ni kisigino. Wasema Zuchu mwenyewe boyfriend wake, Zuchu mwenye boyfriend wake peke yake, Diamond anajishaua. Wasema kwamba Zuchu amesema kwamba yani unajiremba, unatumia muda mwingi kujiweka safi ili boyfriend wako akusifie, lakini unafika kwa boyfriend wako afu anakuwa busy kuongelesha mambo mengine. Vipi muziki unaendaje? Hivi ile show ulipiga ulikuwa na watu wangapi? Badala ya kumsifia umependeza, unaweza kuongelea mambo mengine. Kwa hiyo wanawake wanapenda, ukiona mwanamke amekuja kwako wewe mwanaume, cha kwanza inabidi umsifie, au umependeza sana, sio umekaa vizuri, uko poa, umesuka vizuri, umefanya nini? Kwa hiyo kitu ndo anachokitaka cha kwanza, alafu mengine utaenda utaongea naye baadaye. Lakini pia kwenye maongezi unaendelea kumsifia, umewaka sana leo mke wangu, leo mpenzi wangu, leo umependeza sana. Kwa hiyo ndo wanawake wanachokitaka. Wanasema karibuni sana kusikiliza nyimbo yangu, okay? Wanasema kwamba mtu anaanzaje kumchukia Zuchu? Wanasema kwamba Zuhura wangu mimi nakapenda sana. Wanasema hivi mtu unawezaje kumchukia Zuchu? Mbona ana comment mara nyingi nyingi sana. Wanasema uwi tunaomaliza kukoga na kupaka parachuti, inakuwaje uwi vyote hivyo mpaka kapaka usoni, mambo mengi sana. Mimi siwezi kwa kweli. Wanawake mna shughuli nyingi. Wasema yani heka heka zote hizo, uso unapakwa vitu kibao. Mimi naishindagwa jamani kuchezeaga uso wangu. Nilikosea baby care, nikikosa baby care basi napiga parachuti au Vaseline. Na muda mwingine sipaki kabisa hata poda, sikumbuki nilipakaga lini. Mimi nikishamaliza tu kuoga na kishajipakia mafuta yangu nitakuwa kuta mezani naondoka zangu. Haya mambo mengine ya kujilemba ni wacheke na Zuchu. Wasema hatua nyingi jamani, mnajizalilisha miili yenu. Wanasema kwamba hivi wanawake bila haya hampendwe, bila kupaka majitu mengi hivi hampendwi. Mbona mnajiharibu sana nyewe wenyewe jamani? Wasema Zuhura Mpemba, mbishi huyu na makeup yake, mke wa Mondi, tunakupenda sisi jamani, shemeji yetu. Wasema jamani, boyfriend wako sikaenda Katari, wewe unaenda wapi jamani? Boyfriend wako yuko Katari, unaenda kwa boyfriend gani tena? Unaenda kwa boyfriend gani tena? Au sio Diamond jamani? Wasema kumbe chumba kinaweza kupangwa kama duka, maana hizo nguo na vipodozi nilijua ni JCM Mall, kumbe ni chumbani kwa Zuchu. Pazuri sana ise. Wasema Zuchu ni mzuri sana, ana uzuri wa asili, hajatepeta, alafu ana mvuto. Diamond yuko sahihi kumpenda huyu mtoto, anampenda huyu mrembo. Huyu anasema kwamba anajipaka na mikononi au maana amejipaka mambo mengi sana usoni.
Hawezi kuharibu uso wako. Unasema kwamba kwa makeup hiyo jamani, hapana, umezidisha sasa majonjo. Zuchu umezidisha mambwembwe, vitu vimekuwa vingi sana. Unasema kwamba Zuhura lakini anakusikia, anasema leo nimependa bure. Ka Zuchu ni kazuri, kanajua kujiremba kenyewe. Yaani wenye wivu wajinyonge, lakini Zuchu ni mrembo sana. Nampenda sana Zuhura wangu. Wewe sijui una maoni gani hapo? Weka comment yako chini ya mtandao, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii ya Tugeza Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Unagusa maandishi yaliyoandikwa subscribe, baadaye inatokea alama ya kengele, unaigusa mara moja. Hapo na kuhakikisha kabisa unapata taarifa zetu kwa wakati. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi.